Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo tuzungumzie ndoto unazoota umelishwa kitu nyakati za usiku. Ndoto zina tafsiri mbalimbali. Sio kila ndoto ya kulishwa nyama usiku ikawa na tafsiri fulani. Hapana, wakati fulani inategemea ndoto hiyo uliyoiota inaweza kuwa inaashiria kheri na baraka. Ndoto ya kula usiku inategemea aina ya chakula unachokila, wakati wa chakula unaokula, harufu pia na yale uliyoyaona, rangi pamoja na anayekupatia kile chakula. Lakini ndoto ambazo zimeenea kwa watu wengi sasa hivi, ambazo huonyesha matokeo yake kabla hata ya tafsiri, ni ndoto za kulishwa vitu vibaya, hasa zile lahmi sihiria, zile nyama za kichawi. Na kama utaota ndoto ya kulishwa kitu baadaye ikakuletea athari katika tumbo, basi fahamu katika usiku wa ndoto zako ulilishwa nyama inayotokana na nyama ya msukule. Binadamu aliyechukuliwa msukule baadaye akachinjwa na kutengenezwa nyama na wachawi, na wewe umelishwa, umekunywa damu ya hedhi ya mwanamke. Yani kwa kula zile nyama ulizolishwa usiku, maana yake umelishwa vitu aina tisa, ikiwa ni pamoja na nyama ya binadamu, ni pamoja na damu ya hedhi ya mwanamke, pamoja na jicho la bundi, pamoja na vyakula vingine mbalimbali vichafu na vibaya umevilishwa, ambavyo matokeo yake na athari zake hujitokeza kwa kuhisi vitu vinatembea katika tumbo, tumbo la uzazi kuharibika, mpangilio wa period kuharibika, lakini vile vile maumivu makali ya tumbo wakati wa period kwa kina mama, kukosa uzazi, shaghala baghala tu katika tumbo kukuletea athari na shida mbalimbali, gesi kujaa tumboni, nguvu za kiume kupotea kwa wanamume, kukosa mbegu za uzazi za kutosha, mwili kuwa tafrani, watoto kufeli shuleni, kusinzia ovyo shuleni, kusinzia wakati wa kusoma Qur'ani na kusikiliza adhana na dua mbalimbali, wanafunzi kutofanikiwa, kutofaulu vizuri shuleni, na mtoto kuwa mtukutu nyumbani, hata kwa wazazi wake anawatukana. Hizi ni athari za kulishwa nyama za kichawi usiku unapolala. Lakini jambo la mwisho ambalo linafanyika baada ya kulishwa chakula hiki cha kichawi usiku, inafuta ndoto zako. Zile ndoto unazoziota, basi kwa sababu zina tafsiri ya maisha yako yenyewe, itasababisha usiwe unaota. Sasa itafika wakati unaumwa, unasumbuliwa na matatizo, ukiulizwa ndoto zako nasema sikumbuki ndoto hata moja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.